Tunaambiwa uchumi wa nchi unakuwa. Kweli uchumi wa nchi ukipima kwa maana ya pato la taifa GDP inakuwa, lakini inakuwa kwenye mikono ya watu wachache. Watanzania walio wengi leo wanahemea mlo wa siku. Kuna watu wanaishi peponi nchi na kuna watu wanaishi jehanamu nchi. Tofauti ya kipato imekuwa kubwa mno. Wananchi 70% wanaishi maisha ya umaskini. Sio kitu cha kawaida katika nchi yenye rasilimali kwa mfano wa Tanzania. Na jambo hili lisipokemewa, jambo hili tusiposimama tukalikataa, kuna siku itasababisha machafuko ya ndani ya wananchi kukataa kuendelea kunyanyaswa. Viongozi wa serikali hawana woga kabisa, wao wanaishi peponi. Tumesema na nikasema, wanafikiria chakula, gharama ya chakula iliyopanda bei kwa miaka mitatu iliyopita. Gharama ya chakula imepanda, gharama ya mafuta, simu, tozo, umeme, nauli, kila kitu kimepanda bei. Lakini kipato na mshahara wa askari wetu uko pale pale. Mshahara wa walimu wetu uko pale pale. Zamani mwalimu akitumia shilingi 1000 analisha nyumba yake. Leo mwalimu huyo atatumia shilingi 1000 kuwapa watoto chai asubuhi. Maisha yanazidi kuwa magumu. Nenda kwa viongozi wa serikali, anasa wanazoishi ndani yake. Wabunge wana mshahara, walikuwa na mshahara wa milioni 13, na mimi niliopokea kama mbunge. Leo nameupokea kama mbunge. Mpaka tunatoka bungeni tulikuwa na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi, wacha posho za vikao. Yaani ukienda bungeni asubuhi ukikaa kwenye kiti kile, ukazunguka vichap chap, ukatoka kwenda kukojoa, ukaamua kwenda kulala tayari na 200,000, 20,000. Polisi utapigwa jua hapa wiki nzima, huoni hela. Wabunge wa CCM mwaka jana, bunge ambalo limejaa CCM mitupu sasa, wakajiongezea mshahara kutoka milioni 13 wamepeleka 18. Hebu fikiria, askari mnalipwa nini? Walimu mnalipwa nini? Manesi wetu, madaktari wanalipwa nini? Mshahara uongezeki. Wabunge wanatoa mshahara milioni 13 wanapeleka 18. Sasa kali kuliko, kali kuliko. Kuna mke mmoja wa rais ambaye ni mbunge akapeleka hoja bungeni, Mheshimiwa Spika, sisi wake wa rais tunafanya, marais tumefanya kazi kubwa kweli. Yaani tunafanya hawa baba wanapokuwa marais hawa tunawapikia, tunawafulia, tunawatandikia vitanda. Na sisi wa mama zao tunastahili tupewe mafao. Kama utani, wala tulifikiri ni utani. Bunge kweli jamani, mafao ya viongozi, ya wake, ya wenza wa viongozi. Bunge limepitisha mwaka jana. Yaani ni hivi, chukua rais kama Kikwete. Kikwete kama rais mstaafu, kila mwezi analipwa 80% ya rais aliyeko madarakani. Kwa mshahara wa Rais Samia leo, Kikwete analipwa 80% ya yule mshahara, hata kama hafanyi kazi yote. Anapewa magari yasiyopungua matatu mapya V8, na anaweza anabadilishiwa magari kila baada ya miaka mitatu minne, anapewa gari mpya. Anapewa nyumba ya serikali bure mpaka afe. Anapewa madereva watatu, anapewa mtumishi wa ndani, anapewa mpishi, anapewa dobi, analipwa na mtu wa garden, wote wanalipwa na serikali. Anapewa walinzi wasiopungua 7 na king'ora cha kumtembeza. Mteule wa Mungu huyu.
Lakini bado leo inatungwa sheria nyingine na bunge kwamba sasa na mke wake Salma naye alipwe tena. Kwa sasa Salma analipwa 60% ya rais aliyeko madarakani. Mke wa waziri mkuu analipwa, mke wa makamu wa rais analipwa, mume wa spika, sijui mke wa spika analipwa. Hawa watu hawana tena huruma na wananchi. Na kama kina Mbowe hatukusema, nani atasema mambo haya? Matokeo yake gharama ya kuendesha serikali imekuwa ni gharama kubwa. Serikali ya hanasa. Watanzania mnapaswa muamke, tujitoe kwenye utumwa huo. Tumesema tunataka marekebisho ya msingi ya sheria ya nchi yetu kutokana na msingi wa katiba. Hawataki kubadilisha katiba, hawataki tume huru ya uchaguzi, hawataki kabisa mifumo yetu ya uchaguzi ibadilishwe, kwa sababu wanajua hawana uhalali wa kutawala na hawako kwenye roho za Watanzania. Askari nyinyi, ndugu zetu askari mlioko hapa, mliovaa kijeshi na mliovaa kiraia, tambueni ninyi ndo mnakuwa mawakala wa mateso yenu wenyewe, na ninyi ndo mmekuwa mawakala wa kutesa taifa hili, kwa sababu mnakubali kushiriki dhambi ya kuchakachua kura kwenye nchi yetu. CCM bila askari hawawezi kushinda uchaguzi wowote. Uongo kweli jamani? Askari wetu, Chadema atakapoingia madarakani, hatutakwenda Kongo kutafuta polisi. Polisi ninyi ndio mtakaoingia katika ofisi zenu, mkafanya utumishi wa umma wenye staha, mkalipwa kama watu wanaoheshimika duniani. Ukienda manchi kama Marekani, askari wanaitwa ladies, wanaitwa men and women in uniform. Ni watu wanaoheshimiwa sana kwenye nchi za wenzetu, kwa sababu askari wanabeba roho za taifa. Nchini mwetu askari hao mnaowapigania saluti ndio hao wanakwenda kupora na kugawana rasilimali za nchi yetu. Nchi imekosa mwelekeo. Tunakwenda kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tumekuja Babati kuiandaa Manyara, tumekuja Babati kuiamsha Babati. Ninyi mlishafungua macho huko nyuma mkaona njia ya kwenda, na mlikuwa kwenye njia sahihi. Imetumika nguvu kubwa kuwakandamiza, kuwarejesha kwenye woga na hofu yenu. Sasa sisi tumerudi tena kina Mbowe kuambua hapana, watu wa Babati ni watu wajanja. Mlishaona njia na bado mnaweza tena mkaikamata njia ile. Tukaikomboa Babati, tukaikomboa Manyara, tukawapeleka CCM likizo angalau miaka 5 tu, tuwaonyeshe namna ya kuongoza taifa hili likawe taifa la matumaini.